Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko na hapa Chifu Zobane kama Zoom Fela. Utakwenda kusikia mengi na mazuri yakitokea hapa hapa, lakini ikiwa na nguvu kubwa mno na Unoplus Tanzania Limited, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza magodoro yenye chapa ya Banko. Hapa unapata magodoro mazuri yenye warranty kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Njoo tukujuze taarifa nzito kweli kweli kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Watu wanajiuliza kunani, mbona mambo yamebadilika ghafla? Hapa ndipo nasema kwamba mambo yana mamboe. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Ndio, ndio. Niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Ndio, mambo yanaonekana kama si mazuri ndani ya klabu ya Young Africans juu ya kocha Miroud ambaye ametajwa Lomad, yes, kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini shughuli kama vile kuwa hivyo ambavyo imepangwa.
Ndio. Kwa nini? Lomward Felix. Mhm. Mm. Mm.
Mlipiga kipindi kilichopita na Diego Mashuhuri, mengi meyazungumza, lakini ziko taarifa nyingine zimeibuka, kukosekana kwa mwalimu ndani ya Yanga.
Mm.
Sasa tunataka utuambie kwa mujibu wa vyanzo vyako na taarifa zako, je, taarifa hizi zina ukweli kiasi gani? Ziko taarifa za awali zinasema kilichokwamisha mwalimu kutua kutoka Madagascar mpaka Tanzania ni kwa sababu mwalimu Folz ameuma meno, amegoma kusepa mkataba wake ili uvunjike na yeye aondoke ndani ya Young Africans, anatakiwa alipwe kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania. Young Africans wakachekecha, wakaona si sawa, wacha endelee kubaki, tupambane naye hivyo hivyo. Chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili bwana, taarifa nyingine zinaeleza pia Young Africans walikuwa tayari kutoa milioni 600 za Kitanzania kuvunja mkataba, lakini changamoto kubwa ni kocha kutoka Madagascar, na yeye alitaka kuja na wasaidizi wake watatu, jambo ambalo ni gumu kwa Young Africans kuvunja mikataba kwa sababu wote hao ambao wanatakiwa kuja wameingia msimu huu, kwa maana ya kocha wa viungo, lakini kocha magolikipa, bila kusahau mwalimu msaidizi. Na hasa kwenye mwalimu msaidizi pia inasemekana kumekuwa na changamoto ya mwalimu kutokidhi vigezo vya kusimama kwenye benchi la ufundi hasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hiyo ndiyo sababu ya pili Young Africans ikaona hapana, wacha tuendelee na mwalimu huyu huyu Folz, kwa sababu pia muda uliobakia kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ni mfupi mno, tumeshachelewa. Mambo haya yana ukweli kiasi gani?
Nafikiri yani wadau au wachambuzi wanapambana eh? Of course ni habari ambazo wewe umezisikia, lakini niko hapa kuwatoa hofu na kuwapatia ukweli.
Okay. Yes.
Unajua kuna wakati tunakuwa tunakwenda na hizi trending mbali kuangalia watu wanafika wapi, na baadaye tunakuja tunawalipua.
Ndiyo. Okay.
Unaona, unawajaza, baadaye unakuja unawalipua, unawapa ukweli wa mambo, kwa sababu taarifa nyingi za msingi zinatokea kwetu na tukizungumza waga tunazungumza.
Unakuja na walipua.
Kwa hiyo kwanza nianze kusema kwamba Yanga huko washavuka kwenye haya mambo ya kwamba sijui kocha atadai kiasi gani ili aweze kuondoka, alipwe kiasi gani.
Yeah.
Yanga huko walishavuka, na kama ingekuwa ni ishu ya madai, Yanga safari hii wamesajili wachezaji wa zaidi ya hiyo pesa.
Okay. Okay.
Mfano mzuri nitaka kukwambia mimi kama Musa Balakonte amechukua zaidi ya bilioni 1 point kadhaa katika usajili wake na wengine wengi.
Bilioni 1. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuzungumzia milioni 600 unazungumzia ni dola kama 300,000 kasoro.
Okay.
Na ukikompea malengo walionayo klabu ya Yanga na dola 300,000 na kwenda kwenye msimu huu kwa mafanikio, utakuwa ni mtu wa ajabu kwamba washindwe kutoa dola 300,000 ili kuweza kupoteza malengo walionayo. Wakiingia hatua ya makundi wanapata pesa kubwa sana ambayo inaweza kwenda kufidia hiyo gharama. Wakifika robo finali wanapata pesa kubwa sana. Achilia mbali zile pesa za CAF, angalia wadhamini walionao, ikiwepo pamoja na SportPesa ambao ni mdhamini mkuu, wameweka kiasi gani cha pesa ambacho Yanga watakipata endapo kama watafika kwenye hatua za mbele za kimataifa.
Watafika hatua za juu. Yes.
Lakini pia wana biashara nyingi wanazifanya, biashara za jezi kwa tunafahamu wakizifanya, ambazo zinaingiza pesa kubwa sana. Kwa hiyo kwa maana ya milioni 600 Yanga walishavuka katika hiyo level.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba pengine masharti ya kimkataba ya mwalimu alikuwa ni magumu kuweza kuyavunja.
Yeah.
Siku zote klabu hizi zinakuwa zinaingia mikataba ambayo inakuwa ina 50 kwa 50. Lazima utengeneze terms ambazo zitakuwa zimekaa vizuri.
Okay.
Ndio maana kama unakumbuka hata kipindi kile ambacho Yanga wanamwachia Faisal, watu walishangaa kwamba kwa nini wameweka terms ndogo kiasi kile. Ni lazima utengeneze contract ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kuiterminate inapotokea, isikubane isimbane ile mwalimu.
Mwale, okay.
Ndivyo ambavyo kipo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hiyo factor kwanza sio sahihi kwamba Yanga wameamua kumwapisha mwalimu eti kwa sababu ya milioni 600.
Okay. Kwa sababu ya milioni 600.
Lakini sababu ya pili pia nataka kuzungumza ni katika yale tu mwendelezo wa watu kutapatapa kutafuta habari ambazo habari hizo anazo Chifu Nzobane kama Zulu Fela ni wakati Yanga.
Mfela.
Ukisema kwamba issue ya kwamba mwalimu alikuwa anakuja na benchi la ufundi si kocha msaidizi, hapana.
Ndio.
Sababu kama ukitaka kumchukua mwalimu mnakubaliana mnafika katika hatua nzuri. Hiyo nayo taarifa haina ukweli wowote.
Ndio. Haina ukweli wowote ule.
Ukweli ni kwamba klabu ya Yanga imefanya tathmini ya kina.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu ni kwamba ligi nyingi zimeshaanza. Jambo la kwanza. Kwa hiyo hata unapotaka kutafuta mwalimu kwa changamoto zake, kwa sababu walimu wengi ambao wako vizuri maana yake wana timu. Mwalimu akiwa na timu maana yake huyo ana mashaka kidogo. Walimu wengi ambao ni wakubwa wa level ya Afrika wana timu. Na sio rahisi timu kuweza kumwachia mwalimu ikiwa ndio kwanza misimu imeanza. Kwa hiyo itakulazimu utumie gharama kubwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wamefanya utafiti au wamefanya analysis ya kina, kwa maana tathmini ya kina kuweza kuona.
Yeah.
Ukiangalia, nilikuwa nazungumza hapo mwanzo, siku zote nilikuwa nazungumza, Mwalimu Folz amekuja akupata nafasi ya kukaa na timu kama timu. Amekuja akawa yuko na kikosi cha pili, naweza nikazungumza baada ya kuwa baadhi ya nyota wa kwenye national team wa Tanzania na wengine walikuwa hawajafika kwenye timu zao za taifa. Alianza kuitrain timu ikiwa iko nusu. Baadaye wakaja wakaongezeka wote, akakosa muda. Kwa hiyo hakuwahi kupata hata wiki mbili za kukaa na kikosi chake chote.
Okay.
Je, ni mwalimu gani duniani ambaye anaweza akaichukua timu ya kuiunganisha ghafla afu ikaja kuwa na rhythm nzuri na watu wakaenda wakaifurahia? Ni ngumu. Sababu utakumbuka Yanga walianza msimu wakiwa baadhi ya nyota wake wapo kwenye timu ya taifa ambao walikuwa nyota zaidi ya 6 kwenye kikosi cha CHAN, wakaanza mazoezi, baadaye wamekuja kurudi, baada ya kurudi pale wakaenda kwa mapumziko ya FIFA, ndio wanakwenda kwenye mechi ile ya Rayon Sports, wanarudi Ngao ya Jamii, mara Yanga Day, ligi zinaanza, klabu bingwa inaanza.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu haikumpa wigo wa kuweza kukaa na kuweza kuijua timu yake, jambo la kwanza. Kwa hiyo hata kuweza kujua timu ilikuwa inachezaje katika rhythm ipi, achilia mbali kuangalia katika video, lakini bado alikuwa hajakaa nao.
Okay.
Kwa hiyo muda ulikuwa ni mdogo kuweza kuiangalia timu. Lakini pia ukiangalia timu, wameangalia timu ni kwamba kwa maana ya in terms of numbers haijashindwa. Bado imekuwa ikipata matokeo even if watu wamekuwa hawaridhishwi na aina ya mpira ambao wanautumia.
Ya mpira ambao kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kukaa na mwalimu na wakamueleza situation jinsi ilivyo, kwamba kwa changamoto hii na hii na hii, na yeye akawa yuko willing sawa kuweza kutwist na kawaidi kwamba nitabadilika kama ambavyo nyinyi mmekuwa mkihitaji na mashabiki wenu wamekuwa wakihitaji.
Okay.
Na katika wiki hii hapa mazoezini mambo yamebadilika sehemu kubwa sana. Yanga sasa inacheza mpira ambao watu walikuwa wanautaka. Kwa hiyo ambacho kimefanyika ni kwamba tu watakwenda kumuongezea mwalimu mwingine mwenye experience ya soka la Afrika ambaye ndio watakwenda kumchukua. Huyu ni mwalimu ambaye ameshafundisha South Africa kwa maana ya Super Sports, sawa, amefundisha Sekhukhune United, The Dynamos na timu nyingine nyingi South Africa. Lakini pia huyu mwalimu ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zimbabwe, ndio anakwenda kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga.
Okay.
Na kwa nini wanamchukua mwalimu huyu? Kwa sababu kocha msaidizi wa ambao yuko nao saizi kapata changamoto za kiafya ambazo zinamlazimu aweze kurudi kwao. Kwa hiyo akaamua kumtafutia msaidizi ambaye analijua soka la Afrika, amekaa katika soka la Afrika, amecheza Afrika katika level ya hali ya juu na bado ametumikia kwa maana mwalimu katika nchi ya Afrika Kusini kwa timu kubwa kama SuperSport United, lakini pia ni kocha wa timu ya Zimbabwe, ndio anakuja kuongezeka pale ili kuweza kutia nguvu kwenye benchi kwa kuweza kusukuma timu iweze kwenda mbele.
Yes.
Kwa hiyo wamekubaliana kwamba wamuache mwalimu, wampe muda aendelee kuenforce vitu vingine vipi ambavyo vitawafanya pengine waendelee kuwa imara. Lakini pia hata wachezaji wao baada ya kuulizwa walikuwa wameridhishwa na kile ambacho mwalimu anakifanya mazoezini, na walikuwa ni swala la muda waweze kupewa ili kuja kuonyesha kwa asilimia kubwa kiwanjani.
Bana we, huyo ndio Chifu Zobane kama Zumfela. Ufafanuzi mzuri kweli kweli umeshiba. Kwa nini Mwalimu Folz inasemekana na kugongelewa msumari ya kwamba bado yupo yupo sana, ijapokuwa taarifa zilienea kwa kasi kweli kweli juu ya mwalimu mpya kuja ndani ya mita hiyo ya Twiga na Jangwani, lakini nimepata kuelewa tatizo si hizo milioni 600, wala tatizo sio kocha kuhitaji kuja na benchi la ufundi, jambo ambalo liligharimu fedha nyingi. Hapana, Umepata kumsikia Dominic Salamba akieleza vizuri kweli kweli. Makelele ya wanachama na mashabiki Salamba hawamtaki kocha. Na ndio hivyo kocha anaendelea kusalia pale. Lakini bado hata segment ambayo tumeifanya hapa iliyopita juu ya kocha, nimeona comments za mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanazungumza juu ya kubaki huyu kocha, wao wameshapoteza imani. Je, kunaweza kukawa na ushirikiano mzuri kati ya wenye timu kwa maana ya wanachama na mashabiki na kocha, yaliya baadhi ya wanachama na mashabiki wao hawafurahishwi kabisa na utendaji kazi wa kocha wao ambaye wamemwajiri, kwa sababu wao ndio wenye timu?
Nafikiri kubwa ni kwamba kazi kubwa ya shabiki ni kuweza kuisupport timu yake, kushangilia na kuzomea opponents.
Okay.
Na mashabiki ni watu ambao wao wapo kwa ajili ya kuona mazuri kwenye klabu.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye anakwenda kuingia kwenye timu ili aweze kwenda kupoteza.
Very sure.
Anakwenda kushabikia timu ili apate matokeo, aweze kupata ushindi, maisha yaweze kuwa mazuri kwake na aweze kufurahia.
Yes.
Kwa hiyo mashabiki wanapokuwa wanalalamika, kazi ya viongozi ni kuweza kutatua changamoto za mashabiki, kufanya kile ambacho mashabiki wanakihitaji.
Yes.
Mashabiki wa Yanga wamelilia wapate mpira mzuri ambao walikuwa wamezoea kuiona katika misimu iliyopita. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa wanaiona timu yao sio nzuri wakilinganisha na timu yao ya msimu uliopita.
Yeah.
Timu yao sio kwamba sio nzuri wakicompare na timu nyingine. Timu yao sio nzuri wakicompare na timu iliyopita kwa maana ya kile ambacho nakiona kiwanjani. Na ni kitu ambacho kinaweza kubadilika. Ni kitu ambacho ni swala tu la mwalimu kuweza kuamua kwenye mfumo. Kwa kesho na kesho kutwa mwalimu Folz akirudi kiwanjani akaweka zile pasi zao ambazo walikuwa wanataka ziwe wanahesabu mpaka pasi 50 60, maana hakuna shabiki ambaye atakwenda kulalamika. Kwa hiyo shida ya mashabiki sio shida ya hali ya mwalimu, sio mtazamo wa mwalimu, sio behavior ya mwalimu, sio suit wa mwalimu au personality yake.
Okay.
Issue ni kwamba ni staili ya mpira ambayo amekuwa akiucheza wao imekuwa haiwavutii. Kwa hiyo soon akiamua kuchange kuja kwenye style ambayo wanahitaji, timu ikaanza kuflow, hakuna mshabiki ambaye atakwenda kulalamika. Kwa hiyo hilo ni tatizo la muda tu ambalo ukilipatia dawa linapona na maisha mengine yanaendelea.
Yes. Tusipepese macho kwa ukongwe wako kwenye mpira wa miguu Dominic Salamba. Kwa muda mrefu kweli kweli umelifuatilia soka, umelisomea soka, unalichambua na bado naishi humo. Ukitazama vizuri bila kupepesa macho, Mwalimu Folz anatosha kuipeleka Young Africans kwenye nchi ya ahadi kwa namna ambavyo anaendelea kulifundisha soka safi ndani ya Yanga, ama soka gumu ambalo mashabiki wamekuwa na mashaka nalo. Wewe kama mchambuzi wa mpira wa miguu.
Mimi nikimwangalia nafikiri ni miongoni mwa walimu wa kisasa, nilikuwa nazungumza sasa nazungumza mwalimu ambaye ni wa tunasema kwamba ni modern football coach ambaye amekuja katika era hizi na mpira ndio ndivyo unakoelekea.
Okay. Yeah.
Kwa kikubwa ni kwamba tu kuwa na uwezo wa kuadjust na kuweza kuaccommodate wachezaji alionao ili waweze kufiti kwenye mipango.
Okay. Ndio.
Unajua kuna wakati mwalimu lazima uweze kuwa flexible, uangalie kile ambacho unacho, malengo yako, mipango yako, lakini iweze kuendana na mahitaji ya wachezaji.
Yeah.
Kwa nafikiri ni wakati mzuri wa kuweza kukaa na uzuri, kama nilivyokuambia, ameweza kukaa na wachezaji wale ambao ni waandamizi, wamekaa chini, wameweza kushauriana na team manager na watu wengine, wakamwambia kwamba bwana, hapa natakiwa uende hivi, hata kama unataka kuleta vitu vyako vingine vipya, basi vije kidogo kidogo, kwa sababu watu tayari kuna rhythm ambao walikuwa wameizoea na ameweza kubadilika.
Wameizoea.
Sasa timu inacheza, Yanga walikuwa wachezi na si kwamba walikuwa hawana watu wa kucheza. Unajua kuna wakati unakuwa hauna flow ya kucheza kwa sababu hauna watu ambao wanaweza kufanya, lakini Yanga watu wao wanao.
Yeah. Sababu huna watu wa kufanya ucheze.
Kwa hiyo ameanza kuwatumia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba kutokana na uwezo wake wa kuweza kuadjust na kuweza kupokea changamoto mpya na kuweza kuzifanyia kazi, maana bado ni kijana mdogo na ana passion, namuona akienda kufanya makubwa, na baadaye yale yote yatakwenda kubakia historia, na pengine akaenda kuwa shujaa mkubwa wa kwenda kuimbwa, ingawaje sifa hizo zitakwenda kwa uongozi wa Yanga kwa kuweza kusecure dhahabu ambayo walikuwa wako nayo.
Yes. By the way, Dominic Salamba huyo umepata kusikia mengi na mazuri akiyazungumza hapa na mimi nimepata kumuelewa vyema kweli kweli. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, akiwa na nguvu kubwa mno pia na Bati Quality, mabingwa kuzalisha bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, Mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo mjukuu wako. Njoo kiwandani tukupatie bati original bora na bomba yenye waranti ya muda mrefu. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Chifu Zobane kama Zumfela amezungumza, amemaliza. Nyuma ya kamera ni Anko Vuma Zela Busara. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika, maasalam.